Amba mitano tena. Amba mitano tena. Amba mitano tena. Amba mitano tena.
Mtazamaji wa Master TZ Online TV, na hapa hivi tuko katika ofisi za kata ya Kabula, na hapa hivi tuko na mgombea mtarajiwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Habari za leo?
Njema, habari yako mwandishi?
Nzuri sana. Kwanza nikupe hongera kwa ajili ya hatua uliyofikia.
Nakushukuru sana.
Sawa. Wewe unafikiri nini hasa kilichowafanya watu wakuchague tena kwanza?
Kwanza kwa majina naitwa Ambakisye Stefano Mwakibibi. Mimi ndiye niliyekuwa diwani wa kata ya Kabula kwa miaka 5 iliyopita, na nikachukua fomu kwa mara nyingine tena kutetea nafasi yangu na nikashinda kwa kishindo. Kwanza niwashukuru sana wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuniona tena nafaa niendelee kupeperusha bendera ya CCM, na nimepata kura nyingi sana kwa kishindo. Mimi nawashukuru sana kwa kujenga imani na mimi kwamba naweza kuwasogeza tena kwa hatua nyingine kwa kipindi kinachofuata.
Asante. Unafikiri nini hasa kiliofanya watu mpaka wakakurudisha tena kwenye nafasi?
Kwanza tumefanya makubwa kwenye kata yetu. Kata hii ndiyo kata namba 1 kwa kupokea miradi mingi ndani ya halmashauri. Imepokea bilioni 6 point plus. Hakuna kata nyingine yoyote ndani ya halmashauri iliyopata hela zaidi ya bilioni 2. Lakini sisi tumepata bilioni 6. Nafikiri unaona mradi mkubwa wa hii barabara una hela nyingi sana. Kwa hiki kitu kimesukuma pia hata wanachama kuendelea kuniamini ili niendelee kupeperusha bendera ya CCM ndani ya kata yangu. Lakini kuna mradi mingi sana ndani ya kata ambayo tumeitekeleza, ambayo kwa kweli ukiangalia kata zingine hakuna. Ukienda pale, ukienda halmashauri, wananchi wakikuamini kukutuma kule, huwa hatuendi kula kuku wala hatuendi kushangaa magorofa, tunakwenda kuwatumikia wananchi. Hiki ndicho ambacho wananchi wangu wameona waniamini tena kwa mara nyingine ili niongeze hatua nyingine. Hii kata bado haijawa sawa sawa vile ninavyotaka. Kwa hivi tunavyokwenda safari hii, naomba tu wananchi sasa wote kwa ujumla waende wakatupe kura za ndio kwa kishindo ili waone balaa. Pale tulikuwa tunasafisha njia, sasa hivi tunaendelea kuonyesha balaa. Tunataka tuisafishe kata mpaka isafishike.
Nini matarajio yako kwenye kata ya Kabula? Nini unatarajia kufanya vitu vikubwa zaidi ya wakati uliopita?
Cha kwanza tunachokwenda kwanza nacho safari hii ni kuhakikisha kwanza watoto wote wanaosoma shule za sekondari, kata yangu na sekondari 2, nataka nihakikishe watoto wote wanakaa shuleni, awe mtoto wa maskini awe mtoto wa tajiri. Hicho ndio cha kwanza. Nataka wote wakae shuleni na watakula chakula kile wanachokula nyumbani ndicho watakachokula shuleni, na hakutakuwa na malipo yoyote, ni be free. Kwa awe wa maskini awe wa tajiri, wote ngoma sawa. Nataka shule zangu zote za kata ziendane sawa na shule zote za bweni. Nataka shule ya kata ya Kabula iwe sawa na St. Mary's, iwe sawa na Songea Boys, iwe sawa na shule zingine zote, Rungwe Boys, wapi na wapi, zote ziwe sawa. Nataka nisimamishe nchi Tanzania yote nzima iangalie Kabula, matokeo mazuri, ili walete wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali waje kwenye shule ya kata ya Kabula.